Wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Kama ulikuwa humjui vizuri Jenerali David Musuguri na jinsi alivyoingia jeshini, wacha nikufahamishe. Jina lake kamili anaitwa David Musuguri. Mwaka aliozaliwa, amezaliwa mwaka 1920. Kwa sasa yupo hai, ila ni mzee sana kwa sasa. Kwa sasa Jenerali David Musuguri ana miaka 102. Sehemu aliyozaliwa ni Butiama mkoani Mara. Akiwa na umri wa miaka 22, Jenerali Musuguri aliingia jeshini katika mazingira tata. Mwenyewe anasema kwamba ilikuwa kati ya mwaka 1942 au 1943. Katika eneo la kilima cha Mutuzu Butiama, kuna mama aliuawa kutokana na sababu za kishirikina. Polisi walifika hapo kijijini na kuwakamata vijana ili wasaidie kubeba mwili wa marehemu kuupeleka Musoma kwa ajili ya uchunguzi. Wakati wakisubiri kwenda Musoma, waliwekwa rumande kwenye boma la Chifu Edward Wanzagi Nyerere. Lakini usiku kabla ya safari hiyo, Musuguri na vijana wengine walitoroka na kwenda Musoma. Alipotoroka aliambatana na wenzake ambao ni Mugendi, Nyamatwema na Mkono wa Nzenzere. Wakatembea kwa mguu hadi Musoma kujiunga jeshini. Baadaye alijiunga na vijana wenziwe Mwanza, wengine wakajiunga Morogoro hadi walipofika depo ya mafunzo Dar es Salaam. Akiwa jeshini ndiko alikopata elimu ya kusoma na kuandika, na akaweza kujiendeleza hata kufanya kozi mbalimbali za kijeshi katika nchi za Kanada na China. Akiwa ndani ya jeshi la mkoloni lililokuwa likijulikana kwa jina la King's Africa Rifles KAR, Musuguri alipigana vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilimwezesha kupigana katika uwanja wa vita katika nchi nyingi. Nchi hizo ni India, Burma, Ushelisheli, Kanada na Japan. Katika mapigano hayo Musuguri alijeruhiwa kwa risasi kwenye paja. Na kufuatia kujeruhiwa huko kwenye paja, Musuguri alivuja damu na kupoteza fahamu. Alibebwa na askari mwingine Mtanzania aliyeitwa Marega, huyu anatoka Ngoreme. Kwa kitendo hicho cha kumwokoa, aliendelea kuwa rafiki yake wa karibu hadi alipofariki dunia. Akiwa KAR, miongoni mwa wanafunzi wake ni aliyekuja kuwa kiongozi wa Uganda Idi Amin Dada, ambaye alijiunga na jeshi la KAR Kahawa Barracks mjini Nairobi. Jenerali Musuguri pia alipigana vita ya Mau Mau nchini Kenya baada ya vita kuu ya pili ya dunia akiwa na jeshi la KAR. Mwaka 1957 aliongoza kikosi cha wanajeshi wa KAR kutoka Afrika Mashariki kwenda London, Uingereza, kwenye gwaride la Malkia wa Uingereza. Alipeleka historia ya KAR katika Afrika Mashariki na yeye ndiye aliyemkabidhi historia hiyo Malkia Elizabeth wa pili Juni 11 mwaka 1957 katika kasri la mfalme la Buckingham, wakati huo akiwa na cheo cha Warrant Officer Platoon Commander WOPC. Alikuwa Mwafrika wa kwanza kuonana na kupeana mkono na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Baada ya uhuru wa Tanganyika Disemba 9 mwaka 1961, aliendelea kuwapo jeshini. Baada ya uhuru, KAR ilibadilishwa jina na kuitwa Tanganyika Rifles baada ya maasi ya mwaka 1964 ya kutaka kumpindua rais wa wakati huo Mwalimu Nyerere. Jeshi la Tanzania liliundwa upya likawa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ au Tanzania People's Defence Force, likiwa na viongozi wa Tanzania watupu wazalendo. Alikwenda kwenye vita ya Kagera ya kumtimua Nduli Idi Amin Dada kati ya mwaka 1978 hadi 1979, ambako alitambulika kwa kuongoza vita kishupavu na akaitwa Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma. Jenerali mstaafu Musuguri alipitia vyeo vyote vya kijeshi kuanzia private mpaka full general, akiwa Mtanzania wa kwanza kupata cheo hicho cha full general. Aliendelea kufanya kazi ya jeshi kwa weledi na ujasiri hadi alipoteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF. Kwa mtiririko wa ma-CDF wa JWTZ, Jenerali Musuguri alikuwa watatu.
Alistaafu kazi ya jeshi mwaka 1988 na tangu hapo amekuwa akiishi nyumbani kwake Butiama. Hii ni kutoka katika maktaba ya Ukuu wa Mwafrika, Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.